Vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Wa Mungu Baba. So hiyo ndio, yaani ndio unaona utukufu ambaye kujifanya huku na kunyenyekesha huku ni ili kwamba kila goti na wakati ambapo linapigwa na kukiri, anafanyika nini? Kuwa na tabia ya uungu. Kupitia kukiri kule, kupitia kukiri kwamba yani na kukubali kile ambacho kilifanywa, unakuwa na tabia na asili ya Mungu. Sasa tumalizie na Waefeso 1:3 hadi 7. Sasa tuone sasa kabisa kabisa ni utajiri ambao wa aina gani exactly we received. Because you know, the title inasema the poverty of Christ, Jesus Christ, the poverty, umaskini wa Yesu. Sasa tunajaribu kuelezea ni umaskini wa aina gani huu ambayo Yesu alifanyika. Maana leo hii watu wanasema kwamba ni umaskini wa mwilini. Lakini tunaona kwamba sio umaskini wa mwilini. Na alafu akasema kwamba ili upokee wewe vya mwilini na hauna. Kwa hivyo wewe uko ndani ya Kristo kama hauna. So ndio sababu tunajaribu, I'm trying now to explain that scripture kwamba ni aina ni namna gani tuliweza kupokea ule utajiri. Waefeso 1:3 kwa mpaka 7. Twende.
Waefeso 1:3 hadi 7 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, haleluya. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu watu.
katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Mzi. Sikiza. Hiyo ni utajiri. Ameanza kutaja utajiri. Amesema ametubariki na baraka zote. Wewe hakuna by the way, hakuna mtu anayeweza kuambia uko na laana. Yaani hakuna laana ndani yako. Anasema ametubariki kwa baraka zote. So hakuna laana ndani yako. Maana umeshabarikiwa na baraka zote. Ya kwamba tuwe watakatifu.
Anasema kwamba ili tuwe watakatifu,
Ili tuwe watakatifu. That is now the blessing. That is the richness.
watu wasio na hatia
Hiyo nyingine, watu wasio na hatia
mbele zake katika pendo.
mbele zake katika
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
Yaani ili tufanye wanaye kwa njia ya Yesu Kristo, bado hiyo ni baraka na hiyo ndio utajiri ambao tunazungumzia, ambao tulipokea kupitia kufanyika kwa Kristo kuwa maskini. Sasa tukapokea tukakuwa wana katika Kristo.
sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
Unasikia, sio kama unaelewa hii utajiri ambao uko nao jamani. Yaani unaona you are rich. You are rich. Yaani katika hiyo tunao ukombozi. Yaani ukombozi wa dhambi zako, wewe umekombolewa kutoka kwa dhambi zako. Hiyo ni utajiri ambao ulipokea kupitia kumaskini, kwa umaskini wake, kwa umaskini wa Yesu wewe ukapokea huo ukombozi. Yaani ukatolewa kwa dhambi zako ambao ungeweza kujiokoa. Haukuwa na nguvu ya kujiokoa. So uko na ukombozi. Hiyo ni utajiri.
masamaha ya dhambi
Yaani umesamehewa dhambi. Wewe una, yaani hakuna dhambi ambayo yako haijasamehewa. So hiyo ni utajiri pia.
sawa sawa na wingi wa neema yake.
Maisha.
Naye namba 8.
Ni mpaka 7.
Naye okay, imeisha.
Ama tuendelee tu. Sasa tumalizie hapo. Unaona? Unaona sasa baraka? Unaona vile ambavyo umepokea utajiri. Sio kama umeelewa. Umeona vile ambavyo wewe ni tajiri. Yaani wewe you are very rich. Yaani hakuna mtu ambaye anakupita wewe kiwango cha utajiri. Maana amesema ni baraka, alikuwa anazungumzia spiritual richness. Hallelujah. Spiritual richness. So hii ni vitu ambavyo tunahitaji. Tutaweka mambo mingi sawa. Tutaweka mambo mingi sawa. Yaani kuna scripture zimekuwa misused sana. Yaani watu wamezi misuse. Unasikia ku misuse? Ala kuna ni misuse na abuse. Kuna kuanga na abuse na misuse na kuna ku misuse na ku abuse. Sasa kuna zingine mingi zimemisusiwa. So hiyo scripture ya kwanza tumeiweka wazi na bado tunaendelea. So ni mambo mengi ambayo tunahitaji kuweka wazi. Nasema umebarikiwa sana na kuita mbaraka wa Kristo. Kwa hivyo sasa simama miguu tunapoingia katika kipindi next kipindi